Huyu ni EUNICE, a Kenyan from Murang'a, ako SAUDI ARABIA. For now, ako Sakan deportation kwenye amekaa zaidi ya miezi 3, ako mgonjwa zaidi kama vyenye mnaona hapa, hata hajiwezi, na inasemekana amekaa huko hakuna chakula kwa hiyo deportation, hakuna kitu ya kukunywa na hata hapewi madawa. Ako hiyo Sakan, inaitwa Sakan deportation Dammam in SAUDI ARABIA.
Uzima, regesha uzima ndani ya mwili. Nataka nikiona akiinuka na kukutukuza. Nataka nione ainuke akikutukuza Yehova. Ukimchukua na kurejesha kuzimu katika jina la Yesu. Hazina uwezo ndani ya mwili, hazina uwezo ndani ya mwili. Baba, regesha uzima, regesha uzima ndani ya mwili. Nataka nikiona akiinuka na kukutukuza. Nataka nione ainuke akikutukuza Yehova. Ukimchukua na kurejesha kuzimu katika jina la Yesu. Hazina uwezo.
Wenye wako na yeye huko deportation wako wanaomba msaada wasaidike vyenye huyu msichana anaweza rudi Kenya ashughulikiwe kwa matibabu, sababu kwenye ako hiyo deportation hawashughuliki na hawapeani hata chakula, hawapeani hata maji, hakuna kitu yenye wanapata. So maybe ndio sababu msichana mwenyewe amegojeka. Kwa hiyo deportation inaonekana wako wengi sababu na kuna kama vyenye unaona kwa hiyo video wako wenye wanamuombea, wenye wanamshughulikia. Na kuna mwingine hapa amesema, ameulizwa na mwingine ati kwani deportation mtu anakaa muda gani? Yeye mwenyewe amesema ako huko na ako na zaidi ya miezi 9. So ni kama Wakenya wako deportation za SAUDI ARABIA wengi ni vyenye haijajulikana wako huko. So Kenyans, let us pray for our Kenyans who are in SAUDI ARABIA suffering, na tuombe wenye wako wagonjwa wapate matibabu. Hatuwezi sema.